Hello my fans, hello my good friends, how are you? Ni saseni, hope mko fine na kila kitu side yenu iko fine. So my people, kama bado huja subscribe kwa Nelly TV Updates, please subscribe to this channel, comment, share and like the video. So my people, wakati Bravo alishikwa, huyu mwenye alikuwa anatembea na yeye anasema ni right hand man wake. Hakukuwa that time, alikuwa ameenda safari, alikuwa ameenda kusafirisha mzigo, alikuwa amepeleka figo za watu, alikuwa amepeleka testicles za watu na vichwa za watu. Nao anakuja anatuma video kwa Senior Dev, yeye ndiye ako na Ibrahim na Ibrahim anateswa. At first wakati Ibrahim alikuja kwa ofisi ya studio ya Senior Dev, tulifikiria ni kama hatukuwa muamini, hatukuwa iamini Ibrahim. Kumbe alikuja tu kwa uzuri, but tulimlaumu kwa sababu the way alikuja studio haikupendeza. That's why tulianza kumshuku, but kumbe alikuwa side ya Senior Dev hadi walimanage wakamshika. Nao anapitia mateso, anateswa na huyo jamaa anajiita Stano, Stano as the right hand man wa Bravo. Ametumia Senior Dev's video vile anateswa na anasema wasipo release Bravo for 6 days, wasipo release Bravo for 6 days, in 6 days ataanza kukujia kila mmoja mmoja. Na penye tumefikia hakuna mtu sahii anaweza tutisha. Hakuna mtu yeyote atatutisha. Maana kama tuko na boss, si wengine ni kama tu takataka mbele yetu. Ni sisi kupata tu location penye wako. Tukishajua kila kitu itakuwa sawa. Na Senior Dev na Fred, mmeona huyu jamaa Stano wanapewa nguvu na mganga. Na sisi kama kawaida mganga wetu ni Mungu peke yake. Huyo ndio mganga wetu. Bravo alikuwa anatumia nguvu za kichawi, but mlimanage kumshika. Now who is Stano? Who is Stano? Jamaa hana kitu ya kutuambia na hawezi kututishia, na Bravo hawatamrelease kwa maana bado watu wanaumia huko nje. Kuna watu wamekidnapiwa, hata ile shimo penye message ilikuwa inasema watupanishwe kwa shimo, bado hawajapata kama hao watu wako ndani ya hiyo shimo wako hai ama walikufa. Bado watu wengi sana hawajapatikana. House girl wa Senior hajapatikana. Mutuse ndio huyo mnaona wanamtesa. Bravo mwenyewe amekataa kuongea. Kwani huyu mtu aliumbwa namna gani? Hii mwili yake haiumii? Hiyo mwili haiumii na hiyo mateso yote. Na vile makarau wanatesa mtu shwari. Haumii kabisa kabisa, hawezi ongea. Kweli kama umeweka covenant na shetani ni vigumu sana kubreak. Kama umekula tu kiapo na shetani, walai ni vigumu sana akikwambia hata kwa message wanamwambia, Mavingumbi anamwambia usijaribu kusema kitu hata kama watakuua. Don't say anything. Don't say anything. So Freddy amekuja kwa studio ya Senior Dev na ameona Bravo kwa channel ya Wambo, na huyu Wambo alikuwa anafanya kazi kwa studio ya Senior Dev, na Wambo kama ni mafans na Senior Dev, kuna uwezekano wana watch video za mmoja za mwingine. Dev ana watch za Wambo, Wambo ana watch za Senior. Na ikiwa Wambo Aliwahi sanitize Bravo 2 months ago, na hii pia mission imepita 2 months ago, ilianza 2 months ago wakati Senior Dev akikutana na OCS. Ilianza, mkiangalia hizo videos ni 2 months ago, meaning Wambo kusanitize hiyo simu yake akipata ana cheat. Hakupata kitu yoyote fishy, hakupata kitu yoyote mbaya hapo kuhusu kuwa watu kidnap watu, hakuona kitu yoyote kwa hiyo simu. So Senior Dev inabidi amuite akuja eleze, kwa maana sio poa. Unaona video za mtu vile huyu mtu mwenye uliwahi kuwa na yeye mahali ako kwa mahali penye uliwahi unafanya kazi, unaona vile anahangaisha watu, ameua watu, then you are just keeping quiet. It will be so painful. Itakuwa uchungu sana ikiwa Wambo anajua stori za Bravo na hawezi ambia Senior Dev. Itakuwa vibaya sana. But let's hope for the best. Bye bye guys, subscribe.